Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea nchini Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambao kwa hivi sasa wamekwisha kumjua mpinzani wao ni nani wanayekwenda kucheza naye robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa draw imechezeshwa pale Misri na CAF. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumjua ni nani ambaye wanakwenda kuumana naye. E bana, taarifa ikufikie mtazamaji wa Umela Media kwamba Simba wamefanikiwa sasa hivi kumjua mpinzani ambaye wanakwenda kucheza naye kwenye hatua ya robo fainali ni Wydad Casablanca, mabingwa wa club wa hili kombe ambalo wanapambania. Yani wanakwenda kukutana na vigogo wenyewe, mzigo mzito mpe punda, na Simba kweli mzigo mzito wameupokea. Lakini nafasi ya Simba kwa Wydad Casablanca, hapa ukiangalia kiuhalisia ni kwamba Wydad wapo juu kidogo, sio kidogo, wapo juu sana kwenye uwekezaji wa mpira barani Afrika, na ukicheki hata kwenye class, ukienda kwenye makaratasi Simba na Wydad ni timu mbili tofauti kabisa. Lakini kiuhalisia ni kwamba mpira wa miguu una mambo mengi. Iliwahi kutokea miaka nyuma watu wakasema Simba hawezi kumfunga Al Ahly, lakini akaja akamtandika na akasonga mbele. Kwa hiyo hata kwa Wydad Casablanca, Simba kwanza wanatakiwa wajue kwamba wanayo shughuli ya kufanya na wanayo shughuli nzito katika michuano hii ya Afrika, na watambue wazi kwamba Wydad ni timu yenye kutaka kuweka rekodi mara kwa mara, na wajue kwamba hawawezi kukubali rekodi ivunjwe dhidi yao. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wajipange vya kutosha, na Wydad Casablanca ni moja kati ya timu ambazo zimewekeza sana kwenye masuala mazima ya benchi la ufundi, lakini pia hata kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima wajue kwamba jukumu la kuitetea Simba lipo mikononi mwao kwa hivi sasa. Kocha wa Simba anatakiwa aendelee kujipanga. Robertinho pamoja na Mgunda, kazi mnayo hivi sasa. Kama mlikuwa mnaitafuta kazi, basi kazi mmeipata. Kazi yenyewe ni dhidi ya Wydad Casablanca, kuhakikisha kwamba mnawatoa miamba hawa wa soka na kutinga hatua ya nusu fainali. Hapo kuna jambo. Lakini yote kwa yote kwenye mpira wa miguu hakuna jambo ambalo linakuwa linashindikana. Simba bado anaweza kafanya maajabu kwenye michuano ya klabu bingwa, na amewahi kufanya hivyo miaka ya nyuma. Kwa hiyo hata hivyo sasa kama walitenda kipindi hicho, hata sasa wanaweza kufanya, japokuwa Wydad na wao hawatokubali kufungwa na Simba kivyepesi vyepesi, wakati wao ndio ambao wanataka kuendelea kushikilia rekodi ya kuweka ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mfululizo. Yote kwa yote ni kwamba Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa Simba ameweka wazi kwamba timu ipo kambini, benchi la ufundi wanajipanga, wachezaji wanatambua wajibu wao ni upi. Hakuna haja ya kuwasisitiza sana, kwa sababu wajue tu kwamba wana Simba na mashabiki wote wa soka nchini Tanzania wanawafuatilia na wanategemea. Kwa hatima ya furaha ya washabiki ipo mikononi mwao. Kwa hiyo amesema kwamba mashabiki wasijali, kazi yao ni kuendelea kuisupport team katika kipindi hiki hapa na kuhakikisha kwamba kila wanapokuwa wanahitajika basi msaada wao waweze kutoa ili mambo yawe vizuri na Simba aweze kuandika rekodi ya kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano hii hapa ya mwaka 2022 2023. Lakini mtazamaji wa Umela Media, ningependa pia kujua maoni yako katika hili kwamba Simba anakwenda kucheza na Wydad Casablanca. Kwa maoni yako vipi, Simba afanye kitu gani ili aweze kufunga Wydad? Au haiwezekani kabisa kumng'oa Wydad? Kama haiwezekani, kwa nini? Kwenye sehemu ya maoni hapo jitahidi uniandikie na mimi nitapitia, lakini pia naamini kuna wengine ambao watajifunza jambo kutoka katika maoni yako. Nikuombe pia uweze kubonyeza neno subscribe ukiambatanisha na alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kumbuka Umela Media ndio sehemu sahihi ambayo unakuwa unapata taarifa za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo na burudani, na tunathamini sana uwepo wako. Asante sana.